Unaambiwa ni tetesi hizi. Inasemekana kuwa wachezaji watano wa Simba akiwemo Henock Inonga, Clatous Chama na Shomari Kapombe wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi dhidi yao baada ya kufungwa na Yanga mabao 5-1 siku ya Jumapili. Wachezaji hao wanatuhumiwa kuihujumu timu, kitendo kilichopelekea kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Maamuzi hayo yamefanyika katika kikao cha bodi ya wakurugenzi ya Simba kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam. Chanzo cha uhakika kutoka kwa Simba kimeiambia chanzo kimoja cha habari imeshapata ushahidi wa awali kuhusu tuhuma dhidi ya wachezaji hao na sasa imeanza uchunguzi wa kina ili kujidhihirisha. Wachezaji hao watakuwa nje ya kambi ya timu mpaka hapo maamuzi mengine yatakapofanyika. Chanzo hicho kinasema huenda leo klabu ya Simba ikatoa taarifa ya wazi kwa umma juu ya maamuzi waliofikia kuhusu wachezaji hao, wala wasitoe ila wahusika wapewe taarifa. Maamuzi mengine yaliyofikiwa na bodi ni kufutwa kazi kwa kocha mkuu Robertihno, msaidizi wake pamoja na kocha wa viungo. Hii kama wanamichezo na wanasoka tunaiwekaje? Nini komenti yako kuhusiana na tetesi hizi ambazo zimeendelea kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Je, kwa upande wako unawazungumziaje wachezaji hawa Henock Inonga na Clatous Chota Chama? Andika ujumbe wako nasi tutaweza kupita kwa namna ambavyo umeuandika. Naitwa Betha Mswaga, until next time.